Nchi ya Burundi imefunga mpaka wake kwa nchi ya Rwanda kwa kile kinachodaiwa kuwa inahofia usalama wa raia wake baada ya watu 20 kuuliwa kwenye mpaka wa nchi ya Burundi na nchi ya Kongo mwezi wa 12 mwaka jana, ambapo rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amemtuhumu rais wa nchi ya Rwanda Paul Kagame kuhusika na tukio hilo. Kwa upande wa rais wa Rwanda Paul Kagame amekanusha kuhusika na matukio hayo. Nchini Nigeria kuna taarifa inayosema kuwa rais wa nchi hiyo Bola Tinubu amepunguza idadi ya watu kwenye safari zake baada ya malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wananchi wake waliokuwa wanamtaka rais huyo kupunguza idadi ya watu kwenye misafara yake ya nje na ndani ya nchi ili kupunguza gharama za matumizi yasiyo na ulazima. Msemaji wa rais wa nchi ya Nigeria Bwana Ajuri Ngelale ametangaza kuwa kwenye safari za nje ya nchi rais huyo wa Nigeria pamoja na makamu wake wa rais atatakiwa kusafiri na watu watano badala ya watu 20 aliokuwa anasafiri nao hapo zamani, na kwa safari za ndani ya nchi rais huyo atatakiwa kusafiri na watu 25 ambapo makamu wake wa rais